Director, daktari.
Yes.
Huyu mtu si alikuwa njaa sana.
Alikuwa njaa kama amemaliza zilikuwa sita.
So daktari, huyu sasa next itakuwa aje?
Yes.
Juu unaona amekula.
Next sasa
Mbona mkumletea kinywaji? Maybe soda ama maji.
Lakini sasa you see.
unajua ni yani vile tu yeye ndio. Unajua kitu yenye hiyo ndio ni mababu walitoa.
Hiyo ndio mababu ama hiyo ndio kitu ilikuwa kwa akili yake.
Hiyo ndio sasa unajua kitu yenye mtu alikuwa tu anataka hiyo ndio akule.
Hiyo ndio ulikuwa unataka?
Mm.
Au unataka kitu ingine? Nataka.
Eh,
Au unataka kitu ingine?
haiko sawa.
Sasa daktari, sasa juu already I can see now she's full. What about my land?
Sasa hivi akishamaliza sasa tutatupeleka kwa shamba, tuende penye shamba iko.
I want to see my land. Tuamke haraka tuende tukaone shamba.
Wacha amalize hiyo ndio apate sasa. Akishamaliza hiyo tutaenda. Wewe umemaliza yote?
Mm.
Ah, walai ulikuwa na njaa.
Wa?
This is so serious.
Kama sita amekula zote, alikuwa njaa.
Anafaa sasa tupeleke sasa tukaone shamba sasa.
Mm.
Wa?
Yeah, you should wake up, daktari.
Yes.
Yeah, tupeleke sasa kwa shamba sasa.
Sasa tunasimama tupeleke kwa shamba penye shamba iko.
Ama Rizy P unasemaje? Sasa hizi imeshafika masaa ya shamba.
Na wacha kuna na mbona unalia?
Ni furaha juu kushiba, sikuwa naamini.
Director, unaona vile analia? Wacha kulia manze.
Yaani unakula hadi unalia.
Sasa tupeleke kwa shamba sasa.
Umeshiba vizuri.
Mm.
I should take us now you can see the farm, yeah? Na pia mganga wake huyo mjinga mjinga huyo pia. Atupeleke kwanza tuone shamba Rizy P.
Ah, tunaanza kwanza tuone shamba kwanza.
Nataka kuona shamba. Yeah, I want to see my land.
Tuanze kwanza tuone shamba.
The most important thing is for you to get your properties.
Yeah, that's all I need. I don't care about her.
Na hiyo na hao watu wenye amefaa amechukua nyota zao daktari inakuwaje?
Hawa pia nitawatengeneza. Hawa nitawarudishia nyota yao. Yeah, hawa nitawarudishia nyota yao wote.
Kumbe hivi ndio watu wanaibanga nyota za watu.
Hawa nitawarudishia nyota yao.
You people mnadhani mtu unakapitia maisha inakuchapa, unadhani maisha yako iko sawa, kumbe nyota imechukuliwa manze.
Mm.
Magonjwa inakuandama and all that, unakaa mjinga ujielewi. Unafanyia maybe watu kazi, eh? Kazi za nyumba, vitu kama hizo. Sasa ya mtu afanye kitu kingine ya maana. Manze, chunguza vizuri unaweza pata nyota yako imechukuliwa.
Anafaa angalie vizuri. Na waangalia wasichana ambayo wa siku hizi unajua wanapenda kutumia nyota za watu sana, ndio wanataka pesa haraka haraka.
Manze.
Yeah. Pata kama mtu anataka pesa haraka haraka ndio achukue nayo nyota. Sasa unafaa tunaangalia tunakaa na wakina nani ama tunaishi na wakina nani. Unaona?
So pia saizi daktari, let's hurry.
Mm.
Yeah, tupeleke tuone shamba, nijue penye iko, ndio nianze pia kuishughulikia.
Sasa unajua we bado naona ni kama bado uko na vitu za uganga uganga bado tu kwa mwili zako.
Mm.
Hizi pia bado uko nazo pia. Hii sasa ni ya kushika ndoa, hizo ni za nini?
Za kushika wanaume
Hey. Hautosheki na mzae na kijana mwingine.
hawanitoshi
Wakutoshi kwa mapenzi ama kwa nini?
kitandani.
Oh.
Mm.
Wale wa one minute na wamemaliza.
Mm.
Oh. Eh.
Now daktari, what about the land?
Na tutapata landa anatupeleka.
Anafaa tupeleke.
Naona kama ziko mbili.
Mm.
Mm. Hii ni
Kushika ndoa, kushika wanaume.
ya kushika wanaume. Na hii nyingine,
Mm. Hii nimefunga tu ya kunisaidia nikitembea mahali watu wanipende.
Yaani ya kukuonyesha urembo.
oh, ya kuonyesha urembo.
Mm.
Okay. So kuna zingine za urembo tu na kuna zingine ni za ushetani.
Mm.
Okay.
Sasa inamaanisha hii sasa ukitoa sasa maneno ya mapenzi imeisha.
Hii unajua iko na nyota hii.
Eh.
Hii sasa ukitoa mapenzi imeisha.
Eh.
Hutaipendwa tena.
Ah ah.
Lakini hii ni ya urembo tu.
Mm.
Oh. Eh, madamu uko na mambo zako ni ngumu sana, lakini nitakusaidia.
Oh, daktari, you should help.
Mm.
Yes, ukiamua kubadilika,
Nisaidie. Nimeamua.
umeamua kubadilika.
Mm.
Umeona vile maneno ya uchawi ni mbaya.
Eh.
Pia muulize pia daktari kama ako tayari kutoa mali yangu yote.
Basi umeona daktari si mbaya, amekupea mpaka chakula umekula. Ulikuwa karibu kukufa.
Eh. Mm.
Mbona huyo mganga wako anakusaidia?
Mganga hawezi nisaidia, alikuwa tu ananitumia pia.
Anakutumia aje?
Nampelekea makuku zangu, ng'ombe.
Mm.
Mm. Lazima nimlipe ndio anisaidie.
Lakini nini ile kazi ilikuwa ina nini?
Alikuwa anakusaidia.
Alikuwa ananipea vitu kama hizo za kuchukula.
Ya mwisho alikupea nini? Kitu alikupea ya mwisho. Nini alikufanyia ya mwisho? Kama unaweza kumbuka, nini alikufanyia ya mwisho?
Alinipea hii hapa yenye nimevaa.
Hiyo ya kiuno.
Mm.
Ni nini alikufanyia? Ni nini alikupea ya mwisho ambaye ulienda kuitisha ya mwisho? Juu mimi najua.
Alinipea kisu, ilikuwa na madawa, nilikuwa niende nidunge Sister Eric akufe, lakini nikirudi kwa nyumba alikuwa sawa, kumaanisha ulimsaidia akarudi sawa.
Inamaanisha mganga ndiye alikutuma jana.
Eh, mm,
Yeye ndiye alikutuma jana. Uende umalize sister wa Eric.
eh,
This is so sad.
Uende usimame mbali.
Na hukufaulu.
This is so sad. Hmm?
sikufaulu.
Na wewe kitambo tuanze, wewe ulikuwa unaona tu, yani ulikuwa unaona tu hizi vitu ambayo tunafanya ulikuwa unaziona ni kama za mchezo sana, ama mbona tulikuwa nikisha kukuacha tukaelewana vizuri tena unarudi kwa mganga. Mbona hizo zilikuwa zinafanyika?
Nilikuwa naona ni mchezo mchezo, lakini sahii nimeanza kuamini. Mm.
Na atafanya kurudisha shamba vitu mali yangu yote.
Daktari, does it mean ameanza kuamini ama ameamini?
Umeanza kuamini ama umeamini?
Nimeamini, naamini.
Umeamini.
Eh,
Ama bado unataka tena upewe adabu kidogo?
hapana, hapana, nimebadilika.
Anafaa anze kunionyesha kwenye mali yangu.
Uliniambia ati kijana alitoroka. Unaweza kumbuka uliniambia kitu kama hiyo?
Mm. Eh, aliona nikijikuna akatoroka.
Katoroka.
Mm.
Na unaweza kumbuka penye yako?
Sasa hivi venye niko sawa hivi nikimpigia atakuja. Anaweza kuja tu.
Atakuamini aje? Juu yeye pia ulikuwa umemshika na dawa. Si yeye pia ulimshika na dawa. Na saizi nataka kumtengeneza.
Eh,
Atakuamini aje? Already nataka kumtengeneza. Atakuamini aje?
kabla hujamtengeneza anaweza kuja.
Wacha niongee na mababu, nione vile tutasaidia Eric. Tuangalie vile mambo itakuwa. Ama ni aje Eric?
Eh, I'm still waiting for my land.
Sawa sawa.
Manze siwache tu uchawi.
Eh, nimekubali kuacha.
This woman is
Wacha daktari akuja tuambie kama ukweli umekubali kuacha ama nini.
Mm.
Lakini si ulisema mbona unakataa asikusaidie?
Eh, nimekubali sahii anisaidie. Naweza taka kusaidiwa.
Hebu nionyeshe mkono yako.
Daktari, ni ukweli huyu ako ukweli anataka kuacha ama ni uongo anatupima ndio atuweke kwa box?
Huyu bado hawezi acha maneno ya uchawi.
Ako bado na mambo yake. Sisi tuende tupewe shamba. Tutaki mambo mengi.
Daktari, I need to get my land.
Twende tupe maneno ya shamba kwanza.
Sisi hatutaki daktari.
Yes.
Hatutaki mambo mengi sisi. Yeye atupe shamba kama akiona aendelee na uchawi, as long as umekinga watu wako wenye umetibu hivyo.
Unajua mbona anasema hivyo? Ni vile nimeona kama akubali na maneno ya uchawi, juu hataki nisaidie yule kijana.
Anakuficha ficha. Ati before uende umuulize, ati wacha nimuite kwanza.
Ananificha ficha.
Hiyo ni nini sasa daktari?
Juu unajua hiyo ukiacha hiyo.
Do we work like that?
No. Unajua kama unaweza sema nimsaidie kijana, kijana atakuja. We bora tu nisaidie kijana. Inamaanisha bado wewe unataka tu nimshike na maneno ya uchawi.
Kidogo.
Unaona?
Huyo jamaa apite.
Na maneno ya uchawi uchawi. Unajua ukiacha ukiniambia nimsaidie itakuwa vizuri. Na kama wewe bado unataka tu na hii maneno ya uchawi.
Anadanganya tu hapa ndio atufunike funike.
Unataka tu tudanganye danganye.
Hapana. Eh,
Na mbona mimi bado nasikia ni kama bado maneno ya uchawi hutaki kuacha.
Unajua daktari adanganyi. Daktari akisema ashasema na
najua.
Kwa maana nilikwambia daktari, huyu mwenyewe siwezi mtrust huyu.
ameona ukweli wake.
Mm,
Ha? Anafaa tuoneshe kwenye mali yangu yote iko, aitoe. Acha kushinda hapa akisema pengine hata ameambia huyu kijana ajifiche. Hatuwezi jua.
hapana.
Uzuri daktari yuko, tutajua.
Naiona, lakini kijana naye alitoroka. Harakati ambaye alifika
Akimwambia yeye ni mchawi ama ni
akimwambia yeye ni mchawi. Kijana akatoroka. Vile alianza kujikuna. Unajua alifika huko kama ajikuna, akaanza kusema ukweli. Kijana akasikia. Akasema he. Kijana akatoroka. Lakini mimi pia naahidi Rizy P na kuahidi nitafanya juu chini nilete kijana atupe vitu. Yeah.
Daktari tafadhali.